So County Commander na timu yako, nataka kupitia hawa viongozi kuanzia na Chairman John Rando, tujue ni vipi tunaweza tatua ili tatizo la usalama, haswa ile ya vijana ambao umesema ni vijana wapotovu ambao wanahangaisha sio tu wana bodaboda, pia wanahangaisha wakina mama, wanahangaisha viongozi, hata wafanyibiashara. Last year Mheshimiwa Rais alikuwa na kikao na viongozi wote wa bodaboda kutoka 47 counties, na alitoa amri that zile bodaboda ziko kwa police stations zenye ziko na petty offenses ziachiliwe. Hapa Kilifi County nimeelezwa tuko na 188 motorbikes zenye ziko kwa police stations tofauti tofauti. Tumekubaliana na hawa maafisa wa usalama that all the motorbikes that have been taken on account of petty offenses ziachiliwe. Leo ni Friday, nitataka nipate report ikifikia Monday kupitia chairman wenyu Mr. Rando, so that all the motorbikes that have been taken in on account of petty offenses zirudishwe. Kiongozi wenyu Kevin ameongea mambo ya maandamano, ama mara moja ama nyingine unapata kuna viongozi wanataka tuende kwa barabara. Na kwa hii ushirikiano tumekuwa na Kevin na viongozi wengine wa bodaboda. Nataka nishukuru wana bodaboda because you have made it easy for us to manage issues of security, and whenever there have been challenges, we've been able to channel them through your leadership so that we address them. Part of the reason why people would want to go to the streets is when people feel that they don't have an ownership in what is happening in the country. But for the first time, the president is making every Kenyan feel part of this republic, so that before you go to vandalize, wewe pia uko na kitu yako hapo nje. Kama ni kuchoma duka, labda wewe kwa kupitia hiyo mpango ya affordable housing uko na nyumba yako. Mpango yetu ya masoko uko na stall yako hapo. So hakutakuwa na haja ya Mkenya kutoka nje ama kuenda kwa barabara kuvandalize ama kuharibu mali ya mwenzake, kwa sababu wewe pia uko na kitu chako hapo ndani.
75.1% ya population ya Kenya ni vijana chini ya umri wa 35 miaka. Hiyo inamaanisha tukishika hiyo population na tukiwekeza kwa hiyo population, tutamaliza shida nyingi za taifa la Kenya za kizazi cha sasa na vizazi vinavyokuja. Ndio maana serikali hii iko na muda na nia na malengo ya kushirikisha vijana katika hatua ya maendeleo. Toka taifa hili lipate uhuru 1963, taifa hili lilikuwa likipanga miradi ya vijana, linaangalia vijana wenye makaratasi makubwa makubwa, vijana ambao walienda chuo kikuu peke yake. Lakini kwa leo hii kuna miradi miwili mikubwa ambayo inafanyika katika taifa la Kenya ambayo imeangazia vijana wale ambao labda kwa sababu moja au nyingine hawakupata nafasi ya kimasomo ya kuzidi kuendelea. Ya kwanza ni elimu ya vyuo anuwai ama TVET education. Taifa hili la Kenya limewekeza sana katika TVET education. Na mimi nasema hivi kama kuwaomba ndugu zangu, hii Kilifi County imekuwa na transition rate ya chini kutoka secondary school kwenda college na university kwa miaka mingi. Hii inamaanisha vijana wetu huku hawana ujuzi wowote. Na mimi nawaomba, serikali imeleta system moja inaitwa modularization. Yaani unaweza ukaingia TVET leo ama vocational, ukapata unit moja, ukatoka ukafanya nayo kazi, alafu ukarudi ukafanya nyingine ya pili, ukaenda ukatafuta kibarua, ukarudi ukafanya ya tatu, hivyo hivyo polepole, ili usipoteze muda kwa sababu ya karo, na pia ukipata ujuzi usaidie. Hiyo ni ya kwanza. Ya pili, nyinyi mnaelewa mradi wa Nyota ambao ulikuja kwa mahususi ya kusaidia vijana ambao hawakuvuka kidato cha nne, aidha walisoma kabisa ama hawakusoma, na ni mradi umesaidia vijana.
Na haya ninasema saa kwa sababu ya ile mambo tulikuwa nayo katika sehemu ya Shakahola. Mnakumbuka Shakahola?
Na ndio nawahimiza ama kuomba vijana kwamba tafadhali, wakati tunaona jambo kama hili likifanyika katika sehemu zile, tuweze kuelezea, kwa sababu wale ambao walikuwa wanapeleka hao majamaa kwenda pale kichakani, wengi walikuwa ni sisi, si ndio? Kama mungetueleza mapema tungeweza kujua. Na wakati tulikuwa tunakimbizana na kukamatana na watu, tulikuwa na vijana wa bodaboda kiasi ambao walikuwa ndio wanapeleka chakula, unaona, wanapeleka maji na mambo mengine. Kwa hivyo tunawaomba kwamba mkiona jambo kama hili, tafadhali muweze kutuelezea.
Hawa vijana wa bodaboda ni watu wachapakazi, ni watiifu, wanafanya kazi yao. Ukiangalia GDP ya hii nchi, bodaboda tunachangia sana pakubwa. Tukikusema mambo ya mafuta, tunakunywa mafuta mingi. You can imagine kama 2 million liters minimum per day yenye sisi huwa tunatumia kama bodaboda. Ni pesa mingi na ni ushuru kwa serikali. So kitu ambayo tunaomba serikali tushikilie na sisi tutaendelea kushikilia rais.
Katika masuala ya usalama wa Malindi, Bwana PS, mambo si mazuri. Mambo si mazuri. As we speak, ikifika saa 12 hawa wanabodaboda ambao leo umekuja kuwasaidia, inawalazimu waende nyumbani wafunge kazi kwa sababu ya vijana wa vipanga na watu wa mawoza. Nasema uongo? Sisi tunataka Malindi iwe 24 hour economy. Hata saa 6 za usiku ukipigiwa simu unabeba mtu unampeleka mahali. Saa hizi PS, hawa watoto wangu hawa ikifika saa 12 wanarudisha bodaboda nyumbani kwa sababu wanaogopa mawoza. Kwa sababu wanaogopa mawoza. Si ni hivyo? Tunataka hao vijana mawoza washikwe, Bwana PS. Ni kwa sababu ya hali ya maisha ilivyo ngumu. Sasa hali ya maisha ilivyo ngumu, nyumbani hakuna kitu, wao wenyewe hawana kitu. Mtu anang'ang'ana, anakwenda kuchukua loni, aende akachukue pikipiki. Baada ya siku mbili tatu pikipiki imeshikwa, yuko wapi? Police station. Bwana PS, nataka nikwambie wale staff ambao wako pale station ya Malindi na zile bodaboda ambazo ziko pale Malindi, basi bodaboda ni nyingi kuliko hata hao mapolisi. Bodaboda ni nyingi kuliko mapolisi. Kweli uongo? Sasa ile pikipiki PS wanapoichukua, inapowekwa pale station, ujue huyu kijana ana loni yenye ambayo lazima afanye nini? Atalipa na nini kama pikipiki bado iko pale station? Kwani hii pikipiki ikishikwa, ina muda gani kufanya investigations mpaka ziweze kumalizika?
Jambo la maana sana ambalo tulikuwa tunafanya leo ni kwamba tulikuwa tunakuja kuwahamasisha kidogo kuhusu mambo ya usalama barabarani. Jambo la maana ambalo tumeweza kuona ya kwamba ajali za barabara zimekuwa nyingi. Ni jambo la maana tukiweza kushikana na watu wa bodaboda, tuelewane ya kwamba ni lazima tuweze kuvaa helmet, tuweze kuvaa reflective vest kama vile nimevaa mimi mwenyewe, ili kila siku ukiwa kwa mfano ni bahati mbaya uweze kuwa na accident, unaweza kuwa safe kwa barabara hiyo yenyewe.
Sisi kama Bajaj tumeweza mkiangalia hapa kulikuwa na traffic police walikuwa wamefika hapa. Mkiangalia pia kwa events zote zenye tumeorganize, we organize them in collaboration with the partners ambao ni traffic police officers wanafika pale, pia wanaweza kuwapatia mazungumzo na pia kuwaelimisha juu ya security na vile wanaweza zuia ajali barabarani. So sisi pia kama Bajaj, ndio maana ukiona tukitoa pikipiki, tushauza pikipiki, tumetengeneza, tumeuza kwa dealers wetu ambao wako countrywide across all the dealerships. Utafika pale utapata, ukipatiwa pikipiki unapatiwa pikipiki ikiwa na reflective jacket mbili na helmet mbili. So ni kumaanisha pia sisi tunafanya nini? Tunawajibika na pia tunatambua masuala ya security na pia ile safety ya abiria pamoja na mwendeshaji pikipiki.
Mwakilishi wa Bajaj aweze kuwa standby. Karibu.
Pikipiki yetu ni 125 HD.
Pikipiki nambari 1 na hapa kwa sababu ya vile mmekuwa part of this journey, part of ensure. Unajua previously kijana kama amemaliza shule yako idle pale, anaweza fika pale Mogo afanye nini? Achukue pikipiki. Na nani anafanya kitu mbaya, nani anajui anafanya kitu mbaya mzuri mahali, na ni nani mahali fulani atakuwa amefanya makosa, tuweze kama industry kufanya nini? Kuimarika. Apart from all that, technicians pale hivyo wanafanyiwa free of charge na wanapatiwa certification.
Mogo Defined Insurance.
Lakini ya PSV si inabeba abiria na.
Mjini imeshika mashinani, inashuka mabonde, inapanda milimani, wamama inabeba kwenda sokoni, watoto inabeba kwenda shuleni, wagonjwa inabeba kwenda. Tuheshimu watu wa bodaboda, tuheshimu watu wa bodaboda. Punguza speed hata kama unachelewa, oga vizuri ukitoka nyumbani, kuwa makini ukiwa kazini. Bodaboda Safety Association of Kenya, jiunge wenzangu, hakika tutapenya. Pongezi kwa Chairman Kevin Mbadi, kazi unafanya hakika ni safi.
Haya, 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 haya.
Heshimu watu wa bodaboda, heshimu watu wa bodaboda.
Haya, asante sana.